Yes, mambo vipi mara michezo? Hii ni Choice Sport TV. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Klabu ya Young Africa ambayo kesho inamcheza dhidi ya Mashujaa katika dimba la Azam Complex Chamazi majira saa 1 usiku, ikiwa ni mechi ya NBC Premier League. Lakini wekundu wa Msimbazi baada ya kuvuna mechi pointi 6 katika mechi mbili za ugenini dhidi ya Tabora United, lakini pia dhidi ya Mashujaa. Sasa safari na kituo kinachofuata ni dhidi ya Azam FC katika dimba la CCM Kirumba Mwanza. Ni mechi ya Mzizima Dabi. Young Africa bila Aziz Ki imekuwa changamoto kubwa sana. Dakika 180 kikosi cha Master Miguel Gamondi kimecheza mechi mbili na kufunga goli moja pekee. Kumbuka Yanga dhidi ya Kagera Sugar hawajafungana. Yanga dhidi ya Dodoma Jiji mechi iliisha kwa goli moja. Shida ni nini kwa Young Africa? Shida ni moja tu. Bado katika eneo la mwisho Yanga wanakosa ubunifu, ndiyo maana wamefunga goli moja pekee. Hii inatokana kumkosa Stephen Aziz ambaye yupo kwenye majukumu ya timu ya taifa hadi hivi sasa hajarejea Tanzania. Inaaminika hadi mwishoni mwa juma hili basi atakuwa amewasili. Kesho Djigui Diarra nafasi yake kujiunga kwenye kikosi cha Young Africa. Ila kingine ninachokiona ni ile rhythm, mdundo wa Young Africa umepotea baada ya ligi kuu kusimama kutokana kwamba wachezaji wamekosa mechi fitness kwa kipindi kirefu. Wamekuwa wamekifanya mazoezi lakini hawapati mechi nyingi za ushindani ambazo zinawafanya waweze kuwa vyema na imara zaidi. Kocha Gamondi anayo kazi ya kufanya katika kiwanja cha mazoezi ili kuirudisha Yanga ile ambayo wengi walikuwa wanatamani kuiona ikirejea kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ikiwa inashika nafasi ya kwanza na alama 34 nyuma ya Azam wenye alama 31. Lakini Simba wapo nyuma, wanakuja kwa kasi ya ajabu. Licha kuwa wakishinda mechi yao ya kiporo watakuwa nyuma ya Young Africa kwa alama 2. Imeandikwa na Omar Mshindo.